Kumekuwa na majadiliano pamoja na minong'ono kuhusiana na swala la Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans ambaye alicheza kwa mafanikio makubwa. Kwa sasa mchezaji huyo anahudumu ndani ya klabu ya Pyramids, lakini siku si nyingi hapa aliibua mzozo kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kuweza kutanabaisha kwamba kuna baadhi ya watu ambao ni Wayanga wamekuwa wakimkejeli, lakini pia wakimfanyia vitu ambavyo sio sahihi kwake, akitumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kufanya hivyo. Lakini pia maoni yake yameleta maoni mbalimbali ya watu mashuhuri mbalimbali ikiwemo mchezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans Mrisho Khalfan Ngassa, lakini pia Madi Ali ambaye ni mwanamuziki. Lakini leo hii pia nakuletea mtazamo wa mchambuzi lakini pia mwandishi wa habari wa muda mrefu Edo Kumwembe kuhusiana na swala la Fiston Kalala Mayele. Edo amesema kuwa tatizo la Mayele ni majivuno fulani hivi anayo. Anafahamu kauli yake itazua taharuki nchini kwa sababu bado ni maarufu hapa nchini. Angeweza kukaa kimya tu na kufanya mipango yake kuliko kujali sana masuala ya mitandao ya kijamii ambayo haimsaidii. Wachezaji wa kulipwa kazi yao ni kucheza soka na kupuuza kelele za mashabiki. Mashabiki kazi yao kubwa pia ni kukutoa mchezoni kama mchezaji. Kukubaliana na changamoto za wachezaji wa timu pinzani, pia mashabiki wa timu pinzani pamoja na wale mashabiki wako ni kazi ya mwanasoka wa kulipwa. Kuelekea pambano la Pyramids dhidi ya Mamelodi ya Paris, South Africa, Mayele alikuwa amenyimwa visa ya kuingia Afrika ya Kusini, akaenda katika mtandao wake na kuandika kwamba huo ulikuwa ni mpango tu wa Mamelodi kuhakikisha hachezi pambano hilo. Kocha wa Mamelodi Sundowns Rhulani Mokwena akamjibu Mayele aachane na mambo ya mitandao. Hayo ni maoni ya mchambuzi pamoja na mwandishi wa habari.